Unajua wengi sana tumezoea au tunatambua kwamba ili uoshe nywele lazima uwe na shampoo. Lakini sio kweli. Shampoo ina matumizi yake, lakini pia kuna kitu mbadala ambacho unaweza kutumia instead of kutumia shampoo. Na pia kuna umuhimu wa shampoo na kuna umuhimu wa kitu kingine. Unataka kujua ni kitu gani? Tazama mpaka mwisho uweze kunufaika. Hello, hello, hello Naturalistas, mambo zenu? I hope mnaendelea vizuri. Karibuni tena kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni kabisa katika chaneli hii, mimi hapa naitwa Grace Bimz. Chaneli yetu inahusika na urembo asili kuanzia nywele mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni kabisa, kitu cha kwanza naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu ambazo tunazitoa mara kwa mara. Na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena, kwa sababu mada ya leo naamini hauijui. Lakini kuanzia sasa hivi utaijua na itakusaidia kwenye safari yako nzima ya matunzo ya nywele zako. Kwa hiyo tazama mpaka mwisho uweze kunufaika. Kiukweli watu wengi sana tunajua kwamba shampoo ni kitu muhimu kwenye nywele zetu. Na ni kweli shampoo ni muhimu sana kwa sababu ili nywele iweze kukua vizuri lazima iwe safi. Nywele inapokuwa safi, basi vitu utakavyovipaka vyote vitaenda ndani kufanya kazi vizuri. Lakini endapo nywele ni chafu, afu unapaka labda mafuta, unapaka steaming, unapaka nini, vitakutana na ule uchafu, vitakutana na ile vumbi na jasho, hatimaye havitofanya kazi vizuri kama vinavyotakiwa vifanye kazi. Lakini nywele ikiwa safi, vile vitu ambavyo unavipaka kichwani vitaenda moja kwa moja kufanya kazi yake na matokeo mazuri utayapata. Kwa hiyo lazima nywele yako iwe safi. Lakini kuna namna ambayo unatakiwa ufanye ili nywele iweze kuwa safi. Cha kwanza ni kuosha nywele kwa kutumia shampoo, sawa eh? Shampoo, lakini cha pili ni kuosha nywele kwa kutumia condition. Kuosha nywele kwa kutumia condition inaitwa condition wash au co-wash. Kwa hiyo leo nitaenda kuwafundisheni tofauti kati ya shampoo na condition wash na namna ya kutumia hiyo vitu kwa utofauti tofauti. Nitaanza na shampoo. Shampoo ni kitu namba moja ambacho kinatakasa nywele zako na kuziacha safi kabisa zikiwa haina uchafu wa aina yoyote. Unapokuwa unatumia shampoo, maana yake unatakasa sana nywele zako na zinaacha hamna uchafu hata kidogo, sawa eh? Shampoo itumike muda gani? Shampoo inatakiwa itumike endapo nywele zako ni chafu sana, sawa eh? Kwa mfano, nywele zako zina mgandiano wa mafuta, nywele zako zina vumbi jingi, nywele zako ambayo haujaziosha mwezi mzima, si ndio? Umefumua rasta, nywele mpaka zinanata, nywele ni chafu sana. Osha kutumia shampoo, kwa sababu unavyoosha kutumia shampoo itaenda kutakasa na kutoa uchafu wote, mgandiano wote, mafuta yote na kila kitu kwenye nywele zako, sawa eh? Lakini sasa condition wash. Condition wash unaosha kwa kutumia leave in condition. Unaosha kwa kutumia leave in condition, sawa eh? Tunatumia co wash endapo nywele zetu sio chafu sana. Nimesema shampoo tunatumia wakati nywele zetu ni chafu sana, lakini condition wash tunatumia endapo nywele zetu sio chafu sana. Unajua ukishatumia condition wash nywele zako zitatoa ile takataka nyepesi ambapo kwenye nywele zako, na mwisho wa siku nywele zako zitabakia pia ni safi. Lakini usitumie endapo nywele zako ni chafu sana, kwa sababu takataka zote hazitotoka. Je, kwa nini tutumie condition wash na tusitumie shampoo? Tazama unufaike vizuri, kwa sababu matokeo yake ni mazuri. Condition wash tunatumia kwa sababu sio vizuri kutumia shampoo kama nywele zako ni safi. Tumia shampoo endapo nywele zako ni chafu. Ukitumia shampoo sana, hatimaye nywele zako zitapoteza ile unyevu wa asili wa kwenye nywele. Sawa, shampoo ina kemikali ambazo sio nzuri sana, hata kama shampoo ni pure, ni natural. Lakini ndio maana tukiosha nywele na shampoo lazima usuuze kwa maji mengi, shampoo yote itoke. Kama ingekuwa shampoo ina manufaa kwenye nywele zetu makubwa sana, tungekuwa tunaiacha, si ndio? Unaipaka, unaoshaosha, nyingine labda unaacha kidogo. Lakini unashauriwa usuuze maji nywele zako Vizuri ili shampoo yote iweze kutoka, kwa sababu kuna kemikali ambazo sio nzuri sana, zikibaki kwenye nywele zinasababisha nywele kukakamaa, zinasababisha nywele zikatike, ziwe nyekundu na vitu kama hivyo, sawa eh? Lakini sasa endapo nywele zako ni safi safi, tunatumia condition wash ili usizidishe matumizi ya shampoo kwenye nywele zako. Unapokuwa unatumia conditioner wash, nywele zako zitabakia na ulaini wake, hazitojifunga, utakuwa haujazidisha matumizi ya shampoo na afya itakuwa imeendelea kuwepo kwenye nywele zako. Sisi tumeelewana? Sawa eh? Kwa hiyo punguzeni, kwa ufupi ni kwamba tupunguze matumizi ya shampoo kwenye nywele. Kwenye nywele zetu shampoo tumia mara moja tu kwa mwezi. Labda kama unaosha tarehe 1, utaosha tena tarehe 1 kutumia shampoo. Lakini endapo hapa katikati ya mwezi unatamani kuosha nywele na kama sio chafu sana, basi tumia conditioner wash ili upunguze matumizi ya ile shampoo kwenye nywele zako. Unajua nywele zetu automatically zina mafuta ya asili yapo kwenye nywele automatically. Sasa ukiwa unatumia shampoo sana, kwa mfano wiki hii umetumia shampoo, wiki ijayo umetumia shampoo, umeosha, wiki ijayo umetumia shampoo, hatimaye unaenda kuua yale mafuta ya asili ya kwenye nywele zako, kufanya nywele ziweze kuwa kavu na zikatike ovyo. Ili kuepuka hicho kitu, tumia pia co-wash katikati ya mwezi. Sisi tumeelewana? Kwa mfano sisi hapa Grace Bimz Naturals tuna conditioner yetu hii leave in condition ambayo ni nzuri sana, ni super moisturizer. Sawa eh? Ina moisturize na kulainisha nywele vizuri sana. Cha msingi ni kupaka hii leave in condition kama unavyopaka shampoo wakati wa kuosha. Sugua vizuri nywele zako na uoshe. Sawa eh? Matokeo mazuri utazipata, nywele zitakuwa ziko hivi. Hata kama ni ngumu vipi zitachambuka vizuri. Lakini baada ya mwezi unatumia tena shampoo kuosha nywele zako. Nadhani tumeelewana. Mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Nadhani utakuwa umeelewa vizuri kuhusu matumizi ya hizi leave-in condition au conditioner wash na shampoo wash. Kwa hiyo tujue namna kutofautisha, sawa eh? Ili wote tufurahie ukuaji wa nywele zetu. Kwa hiyo guys, nawapenda sana, nawatakieni matunzo mema ya nywele. Nawatakieni matumizi mema ya conditioner wash. Tusikalili tu shampoo. Conditioner wash pia Naturalistas tutumie. Nawapenda sana, bye. Mpaka siku nyingine.